Hasa kupitia Wizara ya Afya, Wizara ya Kilimo, wewe kama mtaalamu wa kilimo, ili kusaidia visa kama hivi visishuhudiwe siku za halafu?
Ni kuelimisha kutoka national level mpaka huko chini mashinani. Ni kuelimisha kutokea mbinu nyingi nyingi, kutokea women groups, kwa kanisa kuna groups pia, kuelimisha vile vikundi vikundi, hata wakienda kliniki usiende tu mbio mbio, kuna nutritionist na dietitians wako hapo wanaweza kuelimisha.
Vikundi vikundi ambavyo
Alafu national level wamefanya vile wanaweza, kwa sababu kuna policy.
Naam.
Kuna policy yenye wamesha tayarisha, lakini naomba ya kwamba Wizara ya Afya iweze kuona ya kwamba hii policy on healthy living foods imefikia wale watu wenye wako mashinani kupitia hizi mbinu zenye nimesema nimezitaja ya.
Zitaja. Naam.
Alafu wakina mama, wakina baba, si kina mama peke yao, wakina baba pia wanaweza kuelimishwa. Na hapo nyumbani, unajua watoto, baba pia akiongea wanasikiza sana. Waambia hizi vitu tamutamu hizi vitu kama mabiskiti, kama macakes, kama hizo vitu zote, hizo junk food wanaweza kuachana nazo na wakule chakula yenye inaweza kuweka mwili vizuri.
Naam, pengine ake Lola, zungumzia kuhusiana na tabia za miongoni mwa Wakenya ambayo inaonekana wazi wakati mwingi. Mimi binafsi pengine niko kwenye mkutano na pengine niko kwenye darasa au mwanafunzi uko kwenye mkutano alafu unajipata uko na tatizo la tumbo kunguruma. Pengine tatizo hili linatokea kivipi? Je, ni chakula ambacho mtu hula ndio inasababisha pengine tumbo kunguruma? Maanake ni swala ambalo linatokea na masuala kama pengine japo inaweza kuwa ni ya kuchekesha, lakini ni swala ambalo lazima liweze kutiliwa mkazo. Maanake unapata mtu kwamba anapokuwa katika kongamano au mkao fulani na watu na kidogo kukuwe na uharibikaji wa hewa, mtu anasema mtu fulani ndiye amefanya hivi. Maanake vyakula gani haswa vinasababisha masuala kama haya, na pengine ni mtu ambaye ameathirika na vitu kama hivi anastahili kufanya nini?
Yeah. Kuna vyakula vinaleta mahewa, gas kwa tumbo, na vitu kama all types of beans, lakini inalingana na vile unazipika.
Kwa tumbo. Naam. Naam.
Kama ni beans, unaweza ukaziweka kwa maji, you can soak them.
Naam.
Yeah? Usoak overnight, alafu upike. Mtu akikula hatakuwa na mahewa. Kuna mboga fulani unaweza kula na zinaleta hizo mahewa. Yeah? Zinafanya flatulence. Tumbo inajaa na hewa.
Inafura.
Sasa ikizidi sana inafaa mtu aone daktari, apewe zile antiacids za kutoa ile gas.
Naam.
Lakini vile chakula inapikwa vile nimekuambia, inaweza kama beans and peas, hizo ziko na tabia ya kuleta mahewa.
Naam, Akelo anazungumzia kile ambacho wale tunawaita .com, kizazi cha sasa kinachangamkia kuwa na misuli. Na wengi jaribu kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba vile vile wana misuli, manake wanavyosema katika lugha ya King'eng'e kwamba ni swag. Zungumzia athari zake, manake nafahamu fika kwamba nyinyi kama wataalamu wa masuala ya lishe bora, kuna watu ambao hutumia vyakula fulani ili waweze kupata misuli bila kufuata zile taratibu ambao huwa unastahili kufuatwa, pengine mtu kwenda kwenye mazoezi na kufanya masuala kama hayo.
Mazoezi.
Zungumzia swala hili.
Yeah, kuna watu wengine wanajiita wataalam na wanatumia supplements.
Sijui supplements kwa Kiswahili nisemaje, lakini nadhani wananchi wamesikia.
Bila shaka.
Yeah. Hizo supplements, hawa wenye wanatumia hizi supplements za kufanya misuli zikuwe kubwa, washatumia muda mrefu, hizi zinaweza kuleta madhara. Lakini kuna njia wataalam wenyewe wenye wamekuwa trained kufanya exercise na kukula chakula bora, hizo misuli zinaweza kukuja. Lakini kuharakisha hizi misuli na zingine zinaitwa hapa hivi jina imeenda, lakini
Tarejea bila shaka.
kuna hizo supplements zinafanya mtu akuwe na misuli haraka haraka na hizo hazifai.
Naam. Naam. Naam, tukitamatisha, zungumzia kuhusiana na vinywaji ambavyo Wakenya wanastahili kuvitumia. Tunafahamu fika shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya, Wakenya hujitosa kule mahala pa burudani na kujistarehesha, na unapata kwamba wanavitumia hivi vinywaji ambavyo kidogo huleta madhara. Wewe kama mtaalamu wa lishe bora, vinywaji vipi ambavyo unastahili kutumiwa na Mkenya hasa baada ya kula au kabla ya kula? Maanake unapata kwamba kuna athari fulani mtu alikunywa zaidi na akakuwa kwenda jongameo. Zungumzia kuhusiana na vinywaji haswa.
Ikikuja kwa vinywaji kalikali sina utaalamu hapo, lakini mimi ni mtu wa lishe bora.
Naam. Bila shaka.
Sasa ukila maziwa ni sawa.
Naam.
Hiyo maziwa iko sawa.
Maziwa iko sawa.
A glass of milk is okay. Alafu
Pengine sharubati, juice.
juice, yeah, juice ni sawa, lakini mimi mtu kama wa lishe bora natumia the real juice, the fresh juice. Unatengeneza vizuri alafu hiyo unakunywa.
Naam.
Lakini vinywaji kali mimi siko huko. Yeah.
Na mwisho kabisa, msimu wa Krismasi watu hula zaidi.
Yeah.
Wewe kama mtaalamu wa lishe bora, ukifikia wakati ambapo mtu amekula zaidi na hana nafasi, pengine kwa ukitamatisha, masuala yapi ambayo yanastahili kufanywa ili kuweza kukabili hali?
Kukula zaidi ama Waswahili wanasema kupindukia, hiyo si mzuri, hata mwili inakataa.
Naam.
Na unakuta Krismasi watu wanatembeleana, mnakula hapa, mnamaliza, mnaenda mnakula hapa.
Naam.
Sasa hiyo kula kupindukia huwa inaleta shida pia.
Naam, bila shaka neno lako la mwisho ukitizama kamera nambari 3 kwa Wakenya, sekunde 30 kwa wanaotizama kwa sasa.
Wakenya,
Kamera hii.
huu msimu wa Krismasi kuna maneno mengi vile nilisema hapo awali. Na kukula kupindukia inakuwa shida, yani overeating, inalemea mwili. Ndiposa unaona wengine wanaenda wakakula chakula yenye inafurisha tumbo, ama wengine wanaenda wanakula chakula isiyofaa, ijatengenezwa vizuri kwa sababu ya hygiene ama food safety. Kama juzi tumesikia wale wenye wamekula maharagwe, na bila shaka hiyo iliwadhuru.
Bila shaka.
Na
Nafahamu fika kwamba muda umetupa kisogo, na natumai wakati mwingine tutakuwa nakupatia muda uzungumze zaidi. Mwelekezi anaarifu kwamba tukamilishe. Hata hivyo, nashukuru kwa kujinafasi kuja kwenye kitengo cha mahojiano. Natumai mazungumzo hii imekuwa ya manufaa kwa mtazamaji. Mtazamaji, tumefikia tamati ya Tamrini ya Channel 1. Nimekuwa nikizungumza na Ruth Akelola ambaye ni mtaalam wa lishe bora. Nilikuwa nimedokeza hapo awali, vilevile tutakuwa na Yvonne Opanga lakini hajaweza kufika. Hata hivyo, asante sana kwa kuweza kutizama Tamrini ya Channel 1 kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimeweza kufanikisha Tamrini ya Channel 1, akiwemo wewe mtazamaji na vilevile mwelekezi Zipora Mudhui. Mtazamaji, kwa muda usiokuwa mrefu utakuwa unapokea taarifa kwa lugha ya King'eng'e hasa kuhusiana na matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2020 ambao umetangazwa mapema kwa siku 3. Mtazamaji, kama nilivyodokeza, naitwa Timothy Kipnusu, mtangazaji wa ishara ni Lucy Mwaura. Tukutane hapo kesho na kutakia adhuhuri njema. Kwaheri.